Alhamdulillah. Kwanza mtu Muislamu wa sheria ametoa ruksa awinde. Katika Qur'ani imekuja na katika hadithi ya Mtume imekuja hadithi mbalimbali, lakini haifai kumuua nyama wewe tu unasikia raha tu. Mi hobi yangu nipige nyama tu 10 sio naacha, nimeshabaa tu. Hapana. Ndio kwambia mimi naua sichukui, lakini namwachia chakula ya fisi. Kwani fisi anasubiri chakula kutoka kwa wewe? Si anahangaika na chakula yake? Siku unakata roho hiyo kitu. Si lazima wakati unawinda ni ruksa, lakini usiwinde ovyo. Winda ambaye kila ambaye wewe unahitaji. Hata kama umeua wengi, chukua mpe maskini, yani usimwache ovyo na usipige ovyo ovyo. Iko hadithi ya Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaona mtu amechukua ameshabata kumpiga ndege, wanatumia hii ni Kiswahili manati. Mtume kamuuliza, huu utakumua wewe, lakini ndogo ndege, njiwa au ndogo, una shida nayo, unasikia njaa, sema usimuue. Kama utamuua huu, huna njaa naye, huna shida naye, itakuja siku kiyama atapanda na wewe mahakama ya Allah, atakushtaki. Kwa Mungu muulize huyu ameniua kwa ajili ya nini? Kwa mimi na watoto, sio hivi, na watoto walisubiri nyumbani, kaniua mimi, na yeye haikuwa hana njaa kubwa. Sasa ni hatari, usiue kata roho ya nyama bila sababu ya msingi. Tunakuja swali muulize kijana, kama wewe utakuwinda na unataka kichwa hii uze simba na nini. Sasa ulama kama swala hana shida, lakini simba nyama ambayo kwetu sio halali, je, unaweza kuuza? Ina khilafu ya ulama. Maana kununua na kuuza mbwa na paka haifai, hadithi kuja wazi. Na hii inaingia aina hii au haingii, ina khilafu kubwa baina ulama. Lakini kama wewe unamua hii kwa ajili kuuza, wako ulama wanasema haina shida. Sheria imekataza mbwa na paka, hii haingii, simba haingii, ina khilafu. Vile vile ngozi hii ya simba na chui inavaa wewe kuvaa makanda yake na viatu yake, ina khilafu baina ulama. Lakini kauli sahihi, madamu imetahiriwa, imesafishwa, haina shida. Mwingine unaona umevaa wewe makanda nyingine ni ngozi ya crocodile, mamba, tufanyeje? Kauli ina khilafu, kauli sahihi, nyama ambayo kwetu sio halali baada kufa ngozi yake baada kusafisha ni kwetu takuwa tahir insha Allah, lakini ina khilaf baina ahli ilm. Sasa kifupi, inafaa uuze hii, angalau ulama wengine wanakataa, madamu unauza unapata hela ama, lakini usimuue huyu simba au kila kitu ovyo ovyo, huwa mara moja mbili, ili wate wako ulama wanakubali, wako ulama wanakataa. Mpaka ulama wa Malikia wanasema makruh, haipendezi. Kama kuwinda wewe kwanza huwezi kukamata ile wanyama mpaka uchinje, hii never, haiwezekani, maana kimbia wewe. Na kama hata umempiga utamkuta shakufa muda mrefu sana, sio, huwezi kumwahi kuchinja. Dini yetu dini nyepesi. Qur'an imeweka wazi, anasema Allah Subhanahu wa ta'ala, wakati unapiga sema bismillah, bunduki au kupiga mshari au kutuma mbwa kwa mbwa fulani, mbwa kama atalinda kukamata, lakini Qur'an imeweka sharti moja, mbwa hii tualimununa mimma allamakum Allah, mbwa lazima mfundishe mtaalamu jinsi ya kuwinda, sio kila mbwa. Kama ameshika mbwa baada wewe umefika dakika 10 shakufa huyu, halali. Sheria imeweka hii wazi. Watu wanapiga bunduki, sema bismillah, mshari kumtuma mbwa bismillah, sema basi kwisha.
Itakuwa halali, hamna haja kuchinja. Hii dini yetu imeweka hii wazi, maana dini nyepesi. Wama jaala alaikum fi dini min haraj. Naam.